Tena. Nitakuona unaita majina mengine, unaita marehemu. Wengine wanaita mpaka ni maiti sasa jamani.
Ni huzuni, vilio na simanzi. Haikuwa rahisi kuvumilia wingu zito la simanzi lililokuwa limeugubika msiba wa mwanafunzi wa NIT Akwilina Akwiline aliyefariki dunia kwa kupigwa risasi. Akwilina anadaiwa kupigwa risasi na askari polisi katika eneo la Mkwajuni kulikokuwa na maandamano ya wafuasi wa Chadema. Kuna wakati machozi yalimwagika. Wakati mwingine ilikuwa vigumu kufanya chochote, hasa dada yake Akwilina, Tegolina Uwiso, alipolia kwa uchungu asijue nini cha kufanya.
Jamani. Sitamuona akiwa anatembea, sitamwambia jamani naondoka, namwambia ufike salama. Jamani. Akwilina. Akwilina, ubongo umemwagika na damu zikamwagika. Ubongo wako umemwagika kwenye gari wa Akwilina. Akwilina, ubongo wako umeonekana umemwagika, umepigwa risasi. Akwilina, hujaongea neno lolote. Akwilina, hujafungua kinywa. Akwilina, hujaomba hata maji. Akwilina, umezimika kama mshumaa. Akwilina, Akwilina, kusoma kote kwa bidii. Akwilina, ndoto zako zimezimika kama mshumaa. Malengo yako yote yameevaporate.
Wanafunzi wenzake wa Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT walijaa nyumbani kwao huku nyuso zao zikiwa zimegubikwa na huzuni. Hawa ndio waliochanga fedha na kuhakikisha wanaweka viti na turubai msibani. Viongozi mbalimbali waliwasili nyumbani kuifariji familia hiyo. Hali ya dada yake ilikuwa ya simanzi zaidi wakati waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako alipoingia.
Akwilina hayupo tena mama. Mama, NDALICHAKO mama. Akwilina hayupo duniani tena mama. Ubongo wake ulitoka na damu mama. Roho ikaacha mwili mama. Mama.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Hakuna ambaye hakuweza kutoa machozi. Hapa naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni anaongea.
Sisi kama serikali tumeshatoa maelekezo hayo kwa vyombo vya usalama kuweza kufanya uchunguzi wa kina, na ndio maana nimekuambia kwamba hata hiyo taarifa ambayo utaipata wewe ni vizuri tuwasiliane, ili tuone kama kuna mambo ambayo tunaweza tukashauriana ili jambo hili liweze kwenda vizuri.
Meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob alikuwepo katika kuifariji familia hii.
Kwa inasikitisha, mtoto ambaye alikuwa anamsomesha kwa nguvu zao zote, wanamtegemea, alikuwa na ndoto mbalimbali kama wanavyosema za kufika mbali kwenye elimu, zimekatishwa tu na mtu mmoja kwa kumfyatulia risasi. Kwa tumekuja kutoa pole na kuangalia taratibu za mazishi namna gani sisi kama majirani, ndugu na jamaa ambao tuko karibu na eneo hili na viongozi pia wa eneo hili tunaweza tukatoa ushiriki wetu namna gani kwenye msiba wa mdogo wetu Akwilina.
Mwenyeji wao diwani wa kata ya Mbezi kwa Luisi anasema kumbe ni ndugu, naye anaeleza.
Pamoja kwamba ni mwananchi wangu, huyu dada ni shemeji yangu na ni familia. Mambo mengine nilikuwa siyajui, nimekuja kugundua leo baadhi ya mambo madogo madogo, lakini kimsingi ni tukio ambalo limetuumiza sana kama wakazi wa Mbezi na kama familia. Ni jambo ambalo hatukulitegemea wala kulitarajia. Unapokuwa unaishi katika mazingira duni kama haya, unamsomesha mtoto kwa taabu kubwa kama hivi, mtoto akawa anatoa ahadi za kwamba nikibahatika kupata mkopo sitawasumbueni tena, na Mungu akampa mkopo 100% wa kusoma, na matokeo yake kifo kimekatisha uhai wake.
Awali dereva wa daladala alilokuwa amepanda Akwilina toka Mabibo kuelekea Makumbusho jijini Dar es Salaam, kisha Bagamoyo mkoani Pwani kupeleka barua yake ya mafunzo kwa vitendo, anasimulia kilichotokea.
Nilishtushwa na mlio wa risasi ikipigwa pale nyuma pale, nikawaambia abiria pamoja na kondakta wangu laleni chini, kwa sababu kilichotokea huko nyuma sikijui kitu gani.
Na ikawaje sasa kwa yule abiria kule nyuma?
Yule abiria ile risasi ilimpiga kichwani. Na ili isiendelee kuwaumiza watu wengine, nikamwambia walale chini, pamoja na kondakta wangu kuumizwa eneo la kichwa na mimi mwenyewe kupata mshtuko. Ila ni mtihani.
Kondakta ambaye ana jeraha alinusurika kwenye tukio hilo, naye anasimulia kilichotokea.
Mimi kwa nishakota nauli yangu. Na kushakota nauli yangu narudi nije nirudi nije nikae hapa. Hapo niliposimama. Hapo niliposimama. Hata kule nishakota nauli yangu nakuja kule nasikia watu wanalia. Wasa mama we, mama we, mama we, mama sasa mimi sijui. Na mimi nakuka chini mkuta yule dada pale kashalala hivi damu zinamwagika na ubongo unamwagika chini. Hata dada mmoja kakaa hapa na mwanae, namba wewe kaa chini, wewe kaa chini, wewe muumia, kaa chini, wewe muumia, mkasijelewa kama nishaumia. Kaa chini, wewe muumia. Sasa biga dereva wangu hapo laleni chini. Na mimi nilivyo mavi chini ndio nisikia midamu inamwagika kama mimi na mimi nimeumia.
Awali kabisa, ofisa habari wa NIT ndiye aliyethibitisha kwamba Akwilina ni mwanafunzi wa chuo hicho.
Tumepokea taarifa za msiba na mwanafunzi ambaye tumethibitisha kweli ni mwanafunzi wetu, anaitwa Akwilina B, ambaye alikuwa anafanya bachelor degree ya Procurement and Logistics Management mwaka wa kwanza. Taarifa hizo tulizipokea kutoka kwa mwanafunzi mwenzake ambaye anaishi naye. Wamepanga nje ya chuo, wanaishi karibu na hosteli za Mabibo, ndio alipanga na mwanafunzi mwenzake.
Na huyu ndiye rafiki aliyepanga na Akwilina, Hidaya Shabani.
Wakati anaondoka alichukua, kuna barua za field ambazo alikuwa anapeleka Bagamoyo saa 11 jioni. Alizipeleka, lakini taarifa mimi nilikuja nipata saa 4 kwamba yaani mara kwanza nilisikia amepata ajali, lakini sikujua amepata ajali gani. Habari nilikuja kupata baadaye kwamba mauti imemfika. Sikujua mauti ilikuwa imemfikaje.
Pia kiongozi wa darasa alilokuwa anasoma binti huyu anaeleza kumbe saa 9 alisaini matokeo yake ya hisabati.
Ni msichana mzuri sana. Ukiangalia baada ya umauti kumkuta muda wa saa 9 nilikuwa nimekaa pale maeneo ya Kungweta, alikuja akasaini coursework ya hesabu na akiwa amefanya vizuri kabisa, maendeleo mazuri darasani, mpole, anayependa kushirikiana na watu. Ndio maana imegusa watu wengi kwa kweli, na mimi mwenyewe nimeumia sana, nimeumia sana.
Ni simanzi nzito. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Kamanda Simon SIRRO naye alikuwepo msibani.
Sasa tulipata hii taarifa tukajiuliza, ni polisi kweli kapiga risasi au kuna watu katikati humo? Mtu akifanya ubaya atataka polisi, anajua ni polisi tu, ni polisi tu. Sababu nina uzoefu mara nyingi ukipeleleza unakuta silaha iliyotumika ni tofauti. Lakini kipindi hiki sio cha swala la kumnyoshea mtu kidole, na kuna mtu anapanga plani ya polisi kwenda kuua mtu, hapana. Sasa upelelezi unaendelea na haki itatendeka kwa binti yetu alikuwa bado mdogo. Kwa ndugu zangu, niwahakikishie tuko pamoja.
Haya unayoyaona ndiyo mazingira ya nyumbani kwa kina Akwilina, mtoto wa mkulima kutoka Rombo mkoani Kilimanjaro.
Hakika sote ni wa Mungu na kwa Mungu tutarejea. Pumzika kwa amani, Akwilina. Tumaini Msowoya, MCL Digital, Dar es Salaam.